Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Subscribe, comment, share. Tuone maneno machache ambayo yanatumika katika lugha ya Kiswahili ambayo kwa asili yake ni lugha ya Kiarabu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Kuna neno la kwanza ni fanani. Fanani, the artist. Fanani. Neno fanani asili yake ni lugha ya Kiarabu. Fanani. Neno la pili, kwanza fanani ni msanii, msanii. Fanani. Kwa hiyo fani ni usanii. Fani Kiarabu, usanii. Fanani msanii. Asili yake ni lugha ya Kiarabu. Neno jingine ni tabasamu. Tabasamu. Tabasamu ni asili yake ni neno la lugha ya Kiarabu tabasamu. Ibtasim, ibtasim, ibtasma, ibtasim, tabasamu, smile. Neno jingine ni wakati, wakti, wakti, waktun, waktun tawilun, waktun tawila, muda mrefu. Kwa hiyo wakati asili yake ni lugha ya Kiarabu. Neno jingine la Kiswahili tunalolitumia mara nyingi, asili yake lugha ya Kiarabu ni zamani. Zamani. Japo kwa lugha ya Kiarabu neno zamani linamaanisha wakati, yani wakati. Zamani, yani time, zamani. Sisi zamani kwa Kiswahili inamaanisha muda uliopita, siku nyingi zilizopita, zamani. Zamani. Lakini kwa lugha ya Kiarabu zamani manake ni muda, yani muda. Alafu pia neno jingine ni muda, neno mudatun, mudatun. Mudatun ni muda, muda, yani time. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu fasaha au fusha, kuna neno zamani, kuna neno muda. Mudatun, zaman. Inamaanisha kile kile kitu kimoja, muda. Neno jingine la Kiswahili tunalitumia pia lenye asili ya Kiarabu, ziko nyingi, yako maneno mengi ni wazi. Kuna neno suku, asuku, soko, soko, sokoni, soko. Ni suku, asuku, maana yake soko. Neno jingine la lugha ya Kiarabu tunalotumia mara nyingi katika lugha ya Kiswahili ni lakini, lakini, lakini. Lakini kwa Kiarabu ukisema lakini maana yake lakini mimi, yani ndio maana yake lakini mimi. Kwa hiyo ni walakin, walakin, lakin, walakin, lakini, lakina. Kwa hiyo inategemeana imetumika kama object mafaulu bihi, kama ni fa'ilun mtendaji, basi ni hivyo. Kwa hiyo ukisema lakini, lakini, but, maana yake lakini, but. Neno jingine ni baada, baada, baada darasati, baada dirasati, baada, baada, baada. Baada maana yake ni baada, baada yani after, after. Baada yani baada ya kitendo fulani. Umefanya kitu fulani, sasa umemaliza. Baada, ule muda ndio unaitwa baada, baada. Kwa Kiarabu ni hivyo hivyo baada, na ina maana hiyo hiyo moja. Jingine ni neno tajiri, tajiri, tajiri. Kwa lugha ya Kiarabu tajiri ni mfanyabiashara. Kwa Kiswahili tajiri ni mtu mwenye pesa, yani tajiri mwenye pesa. Ni wazi concept ni ile ile, mfanyabiashara tunatarajia awe na pesa. Kwa hiyo kwa Kiarabu tajirun, tajirun maana yake businessman.
Kwa Kiswahili tajiri, tajiri ni mwenye pesa. Neno jingine ni kabla, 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 kabla linatumika hivyo hivyo kabla, manake kabla ya kitu fulani, unaanza na kitu fulani kabla, kabla. Kuna neno tarehe, tarehe, tarehe au tarehun, tarihun, tarihun, tarihun ni historia, historia ya jambo fulani. Kwa Kiswahili tarehe, tarehe tunaelewa tarehe, lakini kwa Kiarabu tarihun ni historia. Maneno mengine ni kama ziada, ziada, kitu cha ziada, Kiarabu hicho. Bahari, bahari, bahari. Rijari, rijari, mwanaume mwenye nguvu. Rijari kwa Kiarabu ni rajulun, rajulun, mtu mwanaume yote, rajulun, rajulun. Sasa Kiswahili wakikwambia huyu bwana ni rijali, maanake kama na nguvu nyingi sana za kiume, lakini kwa Kiarabu rijali, rajulun ni mwanaume yeyote tu, rajulun, rajulun, mwanaume yeyote, rajul, rajulun. Neno jingine ambalo ni lugha ya Kiarabu lakini tunatumia Kiswahili ni haznan, haznan, haznan ni huzuni. Haznun, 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 huzuni. Neno jingine ni bila, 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 bila shaka. Tena linatumika kama hivyo hivyo, bila shaka. Kwa Kiarabu ni bila shaka, bila shaka, bila shaka, hivyo hivyo, yaani bila kuwa na wasiwasi. Neno la mwisho ni adabu. Kwa hiyo bila adabu, bila adabu. Sasa bila adabu manake mtu anaongea bila adabu, yani bila heshima, bila nidhamu. Na neno jingine nidhamu, nidhamu, yunadhimu, yunadhimu. Neno nidhamu linatokana na neno yunadhimu. Yunadhimu ni maana yake ni kuorganize mambo, yunadhimu, yunadhimu. Yani sasa kama yunadhimu, kama umeorganize mambo, maana yake kuna nidhamu fulani, kuna respect. Ahlan wa sahlan, shukran jazilan, ana bikhair alhamdulillah. Kul shay bikhair alhamdulillah. Tabalaka la inshallah, shukran jazilan, asante sana. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ, chuo cha lugha ya Kiarabu. Usimisi, kuna video nyingi zaidi ya 1000 zitakuvusha hatua moja kwenda nyingine. Subscribe. Asante, ubarikiwe mno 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 mno. Maasalama.